La kumsifu Bwana.
Daima.
Moyo wangu usichoke,
Usichoke.
Endelea kumwabudu Bwana, moyo wangu
Daima.
Siku zote, moyo wangu usichoke,
Usichoke. Moyo wangu usichoke, moyo wangu daima.
Asante. Moyo wangu mwabudu Bwana, Moyo wangu mtukuze Bwana, Moyo wangu mwinue Bwana, liadhimishe jina lake.
Usichoke. Moyo wangu.
Moyo wangu mwabudu Bwana, moyo wangu mtukuze Bwana, moyo wangu mwinue Bwana.
Mwinue Bwana.
Eka moyo wako wazi mbele za Mungu asubuhi ya leo.
Inua Bwana moyo wangu.
Tumruhusu Bwana apeleleze mioyo yetu, tumruhusu Bwana achunguze mioyo yetu, ikiwemo chochote ndani yetu Bwana ambacho si mapenzi yako Mfalme.
Nafsi yangu mtukuze Bwana.
Bwana tuondolee, Bwana tusafishe, Bwana tutakase.
Tukuze Bwana nafsi yangu.
Neno lako linasema tukailinde mioyo yetu kuliko vyote tunavyovilinda, maana huko ndiko kunatoka chemichemi za uzima.
Jesus. Nafsi yangu
Moyo wangu mwabudu Bwana, moyo wangu jiachilie kwa Mungu, moyo wangu mwinue Bwana asubuhi ya leo, moyo wangu mtukuze Bwana, moyo wangu liadhimishe jina la Bwana.
Kwa ibada Ndani yako Yesu. Sifu Bwana moyo wangu.
Rakatoskatabaganda makaposketela bababozaya.
Jehova.
Bwana ninakuabudu, Bwana ninakutukuza, Bwana ninakuinua, Bwana naliadhimisha jina lako.
Nakutamani Yesu. Moyo wangu iliinue jina lako Yesu.
Wewe wastahili Mfalme, hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe Mungu wetu.
Sifu Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu.
Haja ya mioyo yetu ni wewe Bwana, shauku ya mioyo yetu ni wewe Mfalme.
Tukuze Bwana moyo wangu. Jehova.
Tuna kiu na wewe Bwana. Bwana yuko hapa kukunywesha, yuko hapa kukushibisha. Rakatoskalabababo shatalabo nikatolas ketalaba rikabababobozia bashanda.
Oh, Jesus, Jesus, God.
Nina kiu na wewe Bwana, sina mwingine Bwana wa kunitosheleza ila wewe Yesu. Makatalala bobozika yande shetalabokayanda shetalabozika yanda shelalalo.
Hallelujah.
Nina kiu nawe, sina mwingine wa kunitosheleza. Nina njaa nawe, sina mwingine wa kunishibisha. Nina kiu nawe Yesu,
Nina kiu nawe,
sina mwingine
sina mwingine wa kunitosheleza.
wa kunitosheleza. Nina njaa nawe Yesu,
Nina njaa nawe,
sina mwingine wa kunishibisha,
sina mwingine wa kunishibisha.
wa kunishibisha. Nina kiu nawe Yesu,
Nina kiu nawe,
sina mwingine
sina mwingine wa kunitosheleza.
wa kunitosheleza. Nina njaa nawe Yesu,
Nina njaa nawe,
sina mwingine
sina mwingine wa kunishibisha.
wa kunishibisha ni wewe. Nina kiu yako Bwana,
Nina kiu nawe,
sina mwingine
sina mwingine wa kunitosheleza.
wa kunitosheleza. Nina njaa ya nguvu zako Bwana,
Nina njaa nawe,
sina mwingine
sina mwingine
wa kunishibisha.
Na wewe Bwana, nina njaa na wewe Mfalme, sina mwingine wa kunitosheleza, sina mwingine wa kunifaa, hakuna pengine pa kwenda.
Yes, Jesus.
Napenda kutulia miguuni pako,
Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu.
chini ya maagizo yako Bwana.
Tunakuinua Mfalme, tunakutukuza. Hamna aliye kama wewe Bwana Yesu.
Tunakushaukia asubuhi ya leo Bwana.
Utukufu na heshima Bwana zina wewe pekee. Asante Mfalme. Asante Bwana Yesu. Thank you Lord Jesus. We worship your name. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, tunakuinua Bwana asubuhi ya leo kwa uwepo wako katikati yetu. Asante kwa sababu umetukutanisha katika nyumba yako Bwana. Umetupigania juma nzima, mkono wako umekuwa pamoja nasi. Bwana Yesu, inuliwe na uhimidiwe, maana hakuna kama wewe. Asante kwa uwepo wako Mfalme. Asante maana ya kila moja aliyeingia katika ibada hii ya kwanza. Mungu, naomba ukambariki, naomba Mungu ukamzungumzie, naomba Bwana ukatuponye, naomba Mungu ukatuinue, ukaturekebishe, ukatufundishe njia zako e Bwana. Katika jina kuu takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na sote tunasema amen, amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, makofi mazuri. Amen. Ninapokaribisha praise and worship watupatie nyimbo za kumsifu Mungu, nataka kusoma mistari miwili katika Petro wa kwanza, 1 Peter chapter 1 verse 8 and 9. Petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 na mstari wa 9. Biblia inasema ingawaje hamjamuona mnampenda. Haleluya. Hatujamuona huyu Mungu lakini tunampenda. Kama unampenda huyu Mungu, sema nakupenda Yesu.
Nakupenda Yesu.
Haleluya. Ingawaje sasa hamumuoni, mnamuamini na kujawa na furaha isiyoneneka yenye utukufu usioelezeka. Ninataka kukwambia asubuhi ya leo, hata kama haumuoni Mungu, hata kama haumuoni kwa macho haya, lakini nataka kukwambia yupo, na katika kumwamini utajawa na furaha isiyoneneka. Muamini Yesu asubuhi ya leo. Amini nguvu za Mungu asubuhi ya leo. Amini ya kwamba hata kuacha wala hata kupungukia. Amini ahadi zake, maana ahadi zake ni kweli na amina. Na unapomwamini utajawa na furaha isiyoneneka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu. Kama una hali ya kutokuamini maana ya mambo unayoyapitia, nataka kukwambia Bwana anaaminika, na ukimwamini asubuhi ya leo utajawa na furaha isiyoneneka. Biblia inasema ya kwamba yenye utukufu usioelezeka, maana mnaupokea wokovu wa roho zenu, ambao ndiyo lengo la imani yenu. Tumshangilie huyu Yesu kwa makofi asubuhi ya leo. Tunapokaribisha praise and worship, muimbie Bwana ukiwa na furaha. Hata kama wewe ni mgonjwa, mfurahie Bwana maana mponyaji wako yuko mahali hapa. Hata kama hauna hela, mfurahie Bwana maana yeye aliye mmiliki wa dhahabu na fedha na ng'ombe katika milima 1000, yeye yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Ingawaje hatumuoni kwa macho haya, lakini yupo. Sema Yesu yuko mahali hapa.
Yesu yuko mahali hapa.
Sema Yesu yuko mahali hapa.
Yesu yuko mahali hapa.
Oh, na kuamini Bwana uko mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nakaribisha praise and worship yetu, watupatie nyimbo za kumsifu Mungu na ujiachilie kwa moyo wa furaha katika uwepo wa Bwana asubuhi ya leo. Leo tumebarikiwa sana na Mungu. Tuko na mtumishi wa Mungu kutoka kwa Global Ministry International ambaye yuko pamoja na yeye. Ni huduma kubwa ambapo inahusika pia na mambo ya watoto, na tunashukuru Mungu tumekuwa na semina hapa ya siku mbili. Tumekuwa na zaidi ya makanisa 20 tofauti ambapo ilipata uwakilishi katika semina yetu, na kwa neema ya Mungu huyu mtumishi ambaye anasimamia Afrika mzima Leo yuko katika kanisa la Pefa Kimana.
Amen.
Wapendwa, tumebarikiwa na Mungu.
Hallelujah.
Kwa hivyo nashukuru Mungu na ataenda kutuletea ujumbe wa neno la Mungu.
Amen.
Kwa hivyo kuwa na moyo wa matarajio makuu, maana leo Bwana ataenda kutubariki.
Amen.
So ninashukuru Mungu.
Amen.
Karibuni sana Praise and Worship, tuweze kumsifu Bwana na Mungu anaenda kutubariki kwa njia kuu.
Amen.
Karibuni sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chapia Bwana shangwe na vigelegele. Hallelujah, hallelujah, amen. Tunaenda kumsifu Bwana. Jitayarishe, jiweke sawa. Mpe Bwana makofi yako ya juu. Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Piga makofi yako kwa Yesu. Hallelujah.
Amen.
Yeah. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu usifiwe. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu usifiwe. Twakusifu,
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho.
twakusifu,
Mungu wetu usifiwe.
Twakusifu,
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu usifiwe.
Oh, twakuinua, twakutukuza, twakuinua Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu usifiwe. Twakusifu, yeah, yeah,
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu usifiwe.
yeah, twakusifu, yeah,
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu usifiwe.
yeah, sifa ni zako
Pokea, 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 pokea,
na utukufu, sifa ni zako, pokea, yeah, sifa ni zako
pokea, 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 pokea,
na heshima, sifa ni zako, pokea, yeah, sifa ni zako
pokea, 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 pokea,
na utukufu, sifa ni zako, pokea Baba, yeah, ni zako
pokea, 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 pokea,
na heshima, sifa ni zako, pokea Baba, vigelegele.
pokea, pokea.
Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho. Mungu wetu usifiwe. Twakusifu,
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo Mungu wetu usifiwe.
Twakusifu,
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 twakusifu Mungu mwenye nguvu,
hauna mwanzo wala mwisho,
Mungu wetu usifiwe.
Oh, twakusifu, twakusifu, twakusifu,
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu usifiwe.
Sifa ni zako
Pokea, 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 pokea,
na utukufu, sifa ni zako, pokea Baba,
pokea,
sifa ni zako
pokea, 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 pokea,
na adhama, sifa ni zako,
pokea,
pokea, heshima ni zako, pokea Baba, pokea, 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 pokea Baba, pokea sifa, pokea Baba, pokea, pokea.
pokea,
Haya, pigia Yesu makofi yako ya juu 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 juu, pigia Yesu makofi. Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Imba Alfa,
Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo.
Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Imba Alfa,
Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo.
wastahili
Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo.
Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Alfa Omega, wastahili sifa zetu. Imba Alfa, Alfa, wastahili
Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo.
Mwanzo na mwisho, wastahili sifa zetu leo. Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Alfa,
Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo. Alfa Omega, wastahili sifa zetu leo.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, pokea Bwana,
Pokea sifa Bwana,
pokea Yesu,
pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe.
heshima,
Pokea sifa Bwana,
pokea Baba,
pokea sifa Bwana,
pokea Baba,
pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe.
heshima,
Pokea sifa Bwana,
pokea Baba,
pokea sifa Bwana,
pokea, pokea,
Heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana.
Pokea Baba,
Pokea sifa Bwana.
Pokea, pokea,
Pokea sifa Bwana.
Heshima,
heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana.
Hallelujah.
Asante Bwana.
Receive praise God.
Asante Yesu.
Pokea sifa Bwana mabwana.
Pokea sifa zote Mungu wetu.
You are the God of praises.
Unastahili Bwana.
Unastahili sifa zetu asubuhi ya leo. Pokea sifa Yesu.
Zote ni zako.
Receive praises Lord. Receive praises Jesus.
Pokea sifa Bwana wa majeshi.
Receive praises God.
Pokea sifa Bwana.
We adore you Jesus.
Pokea zote Bwana.
We adore you God.
Tunakutukuza.
Mungu mwenye mamlaka yote.
Yes, Jesus.
Nguvu zote ni zako Bwana. Na uweza wote ni wako.
Ni wako Bwana.
Unatamalaki juu mbinguni.
Tawala Yesu.
Unatamalaki kote duniani.
Oh, Yesu.
Oh, you're worthy God.
You are worthy.
You are worthy Jesus.
You are worthy.
You're worthy, you're worthy this morning. Inua mikono zako mbele za Bwana, mpende Bwana asubuhi ya leo. Kwa maneno ya kinywa chako mpende Bwana asubuhi ya leo.
Jesus.
Just love Jesus, love Jesus.
We love you, Lord.
Yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Bwana mweza yote. Oh, we love you Jesus. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Alikuumba ili mwabudu.
Worship you.
Hakuna chochote kinachoweza fanyika pasipo na Bwana, nguvu zake.
Worship you, Jesus.
Mwinue Bwana.
Surrender and lift your name on high.
Oh. Mamlaka, weza na nguvu ni zako Bwana. We love you Jesus this morning. Ni zako, ni zako. Yeah. Hallelujah. Mamlaka, nguvu na uweza ni zako ewe Bwana. Mamlaka, nguvu na uweza ni zako ewe Bwana. Mamlaka, nguvu na uweza wote ni zako ewe Bwana. Mamlaka, nguvu na uweza ni zako ewe Bwana. Tumwambie mamlaka ni yake, mamlaka.
Mamlaka, nguvu na uweza ni zako ewe Bwana.
Mamlaka, nguvu,
Mamlaka, nguvu na uweza
ni zako,
ni zako
Zako ewe Bwana, heshima utukufu wote, oh, na uweza ni zako
Ni zako Bwana. Yes, Lord. Ni zako.
ewe Bwana. Deserve them all, God.
Amen and amen. Shall we together pray in the name of Jesus? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kipindi cha sifa. Pokea sifa zetu Bwana, dhabihu zetu za sifa Bwana zikubarike na wewe. Takabali dhabihu zetu ya mili yetu ikapate kuwa dhabihu mbele zako, muda wetu mahali hapa. Dhabihu zetu Bwana tunaomba ikapate kuwa kama iliyokuwa ya Habili, ya kwamba ilikuwa ni manukato mbele zako, ukaitakabali na akatoka mbele za uwepo wako kwa furaha. Na kwa hivyo kwa jina la Yesu tunaomba ya kwamba tutaondoka mahali hapa kwa furaha, maana utatakabali dhabihu zetu. Hata na sasa Bwana naomba ya kwamba tafakari ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu ikapate kukubarika na wewe. Asante Mwenyezi, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen and amen. Tunaweza tukakaa. Asanteni sana. Ningetaka kutangulia na kuwashukuru waimbaji kwa jinsi mumeweza kuhudumia nafsi yangu neema kwa njia ya kipekee sana. Asanteni sana kwa sababu ya uimbaji wenu ulioboreka zaidi na tena zaidi, kwa sababu ya jinsi mnahudumia watakatifu wa Mungu kwa kuwaelekeza katika kumsifu Bwana. Kwa hivyo kikosi cha uimbaji, Bwana wabariki sana. Ningetaka kutoka kilindi cha moyo wangu kutoa shukrani nyingi sana kwa askofu kwa sababu ya kunialika mahali hapa na kunipa madhabahu haya nikaweze kusimama, tukiwa hatujakuwa kwa muda mrefu tumeigiana sana, lakini amepata ushawishi huo ya kwamba muda ule tumefahamikiana, akaweze kuniachia madhabahu haya. Bwana atakabali jambo hilo, akubariki kwa sababu ya kibali hicho, na jina la Bwana libarikiwe sana. Ninataka pia kumshukuru kijana mpendwa, tunamuita Mr. Kamoni. Sijui cheo chake akiwa hapa ni gani, lakini namjua akifanya kazi na watoto. Na asante kwa sababu ya kazi nyingi ya kualika makanisa na ile kugamana tumekuwa pamoja naye mahali hapa kwa sababu ya Malachi Kids Club. Ni huduma ya Global Children's Network. Global Children's Network ni huduma inayohudumia watoto wa kike na kiume, vijana wa kike na kiume katika mataifa kwa sasa 43. Kuna mataifa 20 hapa katika bara letu la Afrika, na mataifa 23 ikiwepo upande wa Americas, kule Caribbean, US, Canada, Australia, na tuna pia mataifa ya Europa inatumia programu yetu, na tunaendelea na kuongeza wengine wengi wanaoendelea na kushawishika kutumia programu yetu, kwa sababu imeendelea kuwa msaada mkubwa kwa vijana wetu kumjua Kristo na kukua katika neema yake. Na kwa hivyo tunashukuru sana kwa kibali cha kuja katika maeneo yenu kuwaletea programu hiyo. Hapo nyuma kidogo tulikuwa tumewaletea programu nyingine na ikawa imekuwa baraka kwa makanisa ya upande huu. Nilikuwa nafanya na shirika nyingine hapo mbeleni kwa miaka nyingi, na nikiwa nimesimamia upande wa Afrika Mashariki, na nikawa nimekuja upande huu tukafanyia kongamano na hapa chini kidogo. Na kwa hivyo nina furaha sana kurudi hapa kwenu tena. Kimana ni mahali panapopendeza, ni mahali pazuri, na ni kwa sababu wana wa Mungu wanamcha Mungu kwa roho na kweli. Na kwa hivyo tunajihisi ya kwamba sisi, ingawa tuwaonekana kwa wengine kuwa wageni, lakini mioyoni mwetu kwa sababu ya upendo wa Mungu ulioko nanyi wana wa Mungu, tunajihisi ya kwamba sisi pia ni wenyeji. Na kwa hivyo sioni nikiwa ninaweza kuwa nimeenda kinyume nikisema ya kwamba sisi ni wenu na hata nyinyi ni wetu, kwa sababu ya Kristo aliye ndani yetu. Kwa hivyo kwa majina ni Bishop Charles Mwangi Nderitu. Nimekuja na mke wangu pale, ni Reverend Ann, na tuna watoto wawili wa kiume. Wa kwanza anaitwa Mark, mwingine anaitwa Sami, na tunahudumu na Antioch Bible Community Churches. Sisi ndio waanzilishi wa huduma hiyo, na Bwana ameendelea kutubariki tunapoendelea kuhudumia watu watakatifu wa Mungu. Na zaidi ya yote, sisi hatushikirii mambo ya jina la dini yeyote ile, tunashikilia imani yetu katika Kristo. Kwa hivyo nikiwa mahali hapa ninajihisi nikiwa nyumbani sana, kwa sababu ya jinsi mnavyomuinua Kristo aliye ni mwokozi wangu. Bwana wabariki sana kwa sababu ya kuinua mwokozi wangu jinsi mmemuinua asubuhi ya leo, na hisi kubarikiwa kuwa kati yenu. Bwana atukuzwe. Naomba sasa, with that short introduction, niwaelekeze katika mahali pale Bwana atanena nasi asubuhi ya leo, kwa sababu muda sio mwingi. Kwa hivyo fungua pamoja nami kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5. I will not be bringing, ama sitawaletea mambo mapya ya kipekee, ila ni yale tumeyasikia mara nyingi. Lakini nataka usikize hadithi hii kama kwamba unaisikiza mara ya kwanza. Mara nyingi tunaposoma hadithi hii tunazungumzia ya mzee huyu tunamuita Naamani. Lakini leo ninataka tunapozungumzia hadithi hii, kwa sababu imezungumzwa mara nyingi, kuliko kuzungumzia na kutumia muda mwingi sana kuzungumzia mambo ya Naamani, nataka tuzungumzie juu ya msichana huyo mdogo aliyeko mahali hapo katika mlango huu. Kwa hivyo nataka nisome mistari minne peke yake, alafu tutaweza kujadiliana. Sijui Kiswahili maana nilibeba lugha ya Kimombo, tumezoea Kimombo. Si ni sawa nikitumia simu yangu kwa kanisa lenu? Asanteni. Kwa sababu nina Kiswahili kwa simu, lakini hii nilibeba ni ya Kimombo. Naomba nisome kuanzia kifungu cha mwanzo pale. Mlango wa 5 wa Wafalme wa Pili. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Ya pili inasema, na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Ya tatu, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma. Nataka usome 15 pamoja nami. 15 ukiteremka hapo chini kwa Biblia yako. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akisimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Haleluya. Wacha tufike hapo kwa hiyo mstari. Ninabarikiwa sana nikitafakari juu ya hiyo mistari tumekwisha kusoma, na kwa sababu ya muda wacha niseme kwa ufupi, hii hadithi iliandikwa wakati kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha wafalme. Kipindi cha wafalme ilikuwa ni kipindi cha kipekee sana, kwa sababu ilikuwa ni Mungu anayeongoza watu kupitia kwa mtu fulani aliyemsimamisha, ama kipindi cha waamuzi ilikuwa ni Mungu pamoja na watu wake. Na kwa hivyo kipindi hiki Bwana alitamani sana kuongoza taifa, alitamani sana kuongoza watu wake. Na kwa hivyo kulikuwa na wakati wa kipekee sana. Mataifa mbalimbali walikuwa na kuheshimiana kwa sababu ilikuwa umaarufu. Ni kama leo tu, hakuna watu wengine wa Amerika wanataka kuona wameinuka wasimame wawapite, kwa sababu wao ndio the super power. Enzi zile kuwa ya kwamba nyinyi ndio mnatawala, mnasikika, ilikuwa ni kitu kina umaarufu wa kipekee sana. Na kwa hivyo kulikuwa zamu zile hadithi hii ilikuwa inaandikwa, kulikuwa na kushindana kwa mataifa haya mawili, taifa la Israeli na taifa la Washami.
Ni kama jirani zetu hapa Tanzania, na nyinyi mji wenu uko karibu sana na boda, si ndio? Hapa ni mji uko karibu na boda. Ilikuwa ni zamu ya kwamba walikuwa wanavamiana, wanaingilia and they would raid. Walikuwa wanaingia katika taifa na wanavamia na wanachukua vitu wanapeleka kwao. Na ilikuwa ni zamu, ilikuwa inakaa hivyo zamu kama hii. Na kwa hivyo kukawa Washami walikuwa wamepata kibali cha Mungu kuweza kuwashinda Israeli, na wakaingia wakavamia ile mji ulikuwa kando ama karibu na mipaka. Walipovamia ule mji pale Israeli, mji ulikuwa pale Samaria, mji mkuu wa Israeli, wakavamia pale na wakaweza kuteka mateka watu. Na katika wale waliotekwa mateka, nataka tuzungumzie juu ya msichana anayezungumziwa kifungu cha pili. Huyo ndiye atakayekuwa azimio la somo langu asubuhi ya leo. Msichana, maandiko haijaita jina lake, inasema tu na Washami walikuwa wametoka vikosi wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke, kijana mdogo mwanamke. Na walipotoka vikosi, maandiko inasema aliweza kushukuliwa mateka. Katika Biblia kuna mtu mwingine kijana, hakuwa mwanamke, alikuwa wa kiume aliyeshukuliwa mateka. Mwahi kusoma mahali kama hapa kwa Biblia? Katika Biblia kuna kijana wa kiume mahali aliweza pia kutekwa mateka, akashukuliwa kutolewa nchi yao akapelekwa mbali. Mwahi kusoma juu ya kijana kama huyo? Alikuwa anaitwaje? Yusufu, Joseph, si ndio? Lakini huyu maandiko haijampatia jina, ili iwe rahisi kuendelea kuliko kutumia maneno mengi. Kijana mwanamke aliyeshukuliwa mateka, nataka tumpe jina kwa kipindi hiki tu, sio si jina lake, nataka tumpe jina tu kwa sasa ili tutembee. Maana nataka niwaambie mambo manne ya huyu msichana na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Tumpe jina kwa sababu huyo kijana wa kiume alikuwa anaitwa Yusufu, Joseph. Huyu tumuite Josephine kwa sasa, lakini kwa hii service peke yake, sawa sawa, tunamuita Josephine, sawa. Hiyo sio jina lake, nasema tumpatie jina tu iwe rahisi kwetu, tutembee pamoja. Haya, Josephine alikuja katika wale walioshukuliwa mateka, alikuwa ni mmoja wao. Na aliposhukuliwa mateka na kikosi kilichokuwa kimeitwa na mtu tunayeita Naamani, alikuwa jemedari kiongozi aliyewaleta. Alipomleta katika nchi yao ya Washami, kule Shami, alipomleta kule hakumpeleka mahali kwa mtu mwingine, akamleta kwa boma lake. Kwa hivyo alikuwa anahudumia nani? Mkewe. Tunapatana? Alikuwa anahudumia nani? Mke wake. Na akiwa anahudumia mke wake, tumempa jina gani? Josephine. Josephine anafanya kazi wapi? Kwa boma ya nani? Akihudumia nani? Na ni kijana mdogo mwanamke. Basi akiwa mahali pale, bwana wake, maana huyu aliyekuwa ni bwana wa yule aliyekuwa anatumikia, ama Naamani, alikuwa sasa akihudumia mkewe. Akiwa mahali pale, yule Naamani akawa na changamoto kubwa, na ile changamoto aliyokuwa nayo ni shida ya ngozi na ugonjwa ule wa ukoma. Leo imepatiwa jina lingine, haitumiwi ukoma, lakini zamu zile hiyo ile jina ile walikuwa wanatumia si ile wanatumia leo. Ukoma ni ugonjwa mbaya, kwa sababu kuwa na ukoma, mimi nimetembelea hizo boma nilipokuwa na hudumu kule Mombasa, tulipokuwa tunafanya church planting, kuna mahali tulikuwa tunatembelea kuhubiria hao watu, mahali panaitwa Tumbe. Ukiwa na ugonjwa wa ukoma, ukiwa mikono ina katika katika na kuanguka, hausikii. Nakaa tu mkono nusu, kidole kimeanguka, hata haujui kama imeanguka. Ikiwa ni za miguu zinakatika, naona mkono umeendelea kukatika, inakatika, inakatika. Yani ni ugonjwa mbaya, ugonjwa wa ukoma. Na hiyo ndio ugonjwa iliyokuwa na mtu anayeitwa nani? Katika Israeli ungepatwa na ule ugonjwa, sio kama zamu za leo ya kwamba ingawa hakuna tiba ya ugonjwa huo ukoma mpaka siku ya leo, lakini leo kuna dawa. Ukishikwa nayo unadungwa sindano, hauendelei kukatika. Unajua unakatika hata midomo, sehemu yoyote tu inaweza katika. Ni ugonjwa mbaya. Kwa hivyo ilikuwa haina tiba.
Na walikuwa wamejaribu kutibu huyu mtu, maana mtu mwenye umaarufu, mtu ameletea ushindi taifa na mambo hayo yote. Walijaribu kufanya mambo yote ili akapate kuwa mzima, lakini haikuwezekana. Lakini nataka uone huyu kijana Josephine, kijana wa kike. Josephine akasikia ya kwamba yule aliyekuja kwetu akaniteka nyara, hivi sasa mimi nimetegwa na watu wa jamii yangu, nimetengwa na watu wetu, nimetengwa na nchi yangu, ya kwamba sioni watu wengu, ni mimi niko hapa ugenini na tena ni mtumwa katika nchi ya wenyewe. Yule aliyesababisha hiyo shida kwangu, aliyesababisha nini hiyo shida, ameshikwa na nini? Na ukoma. Haya, nataka ujiweke kwa viatu ya Josephine. Yule aliyesababisha wewe kutekwa nyara, akafanya uondolewe kwa nchi yako, utegwe na jamii yako, amepatwa na shida kubwa, na hii shida iliyompata haina tiba. Ingekuwa ni wewe. Ingekuwa ni wewe. Wengine wetu wangesema, yes, wakati wa Mungu umefika, amenilipizia kizazi, ni wakati wangu wa kuchangamka na kufurahikia kuona ya... Ama sivyo wengi wetu tungefikiria ya kwamba Bwana amefanya nini? Amenikumbuka. Yeye hakuwa na hayo yote, kama vile ya kwamba pengine yule anayekuwa ni adui yetu, wakati ule mambo imekuwa mbaya kwake, tuanze kushangilia kwamba sasa alinifanyia mabaya, Bwana analipizia kizazi. Hakuwa na mambo hayo yote. Nataka tuone ya kwamba huyu kijana bila kuambiwa na yeyote, aliposikia ya kwamba huyu bwana wake amepata changamoto, kitu ya kwanza kukimbilia ni kumwendea yule aliyekuwa ni mke wa Naamani. Na alijua kwa kilindi cha moyo wake, mimi nina tiba ya hiyo ugonjwa. Wewe ungelikuwa ni wewe una tiba ya mtu amekufanyia maasi hayo na haijabadilika hali, kwanza unaendelea kuwa mtumwa kwa nyumba yake, unaweza kutoa njia ya kwamba usaidie yeye, umtoe kwa shida. Jambo la kwanza, na ninataka tupate hii mambo manne haraka sana kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza, huyu kijana ama Josephine alifungua mdomo wake na akazungumza juu ya Mungu wa Israeli. Alizungumza juu ya nabii wa Mungu anayeishi kule Samaria. Alijua vizuri sana Elisha akiwa kule Samaria, mtu wa Mungu, akikutana na hii shida iliyokuwa kubwa kiasi hii ya kwamba madaktari wameshindwa, nabii Elisha akikutana naye, huyu mtu hatakuwa jinsi alivyo tena. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Josephine alijua wakati wa kufungua kinywa na hakufunga wakati ule alistahili kufungua kinywa chake aseme, kwa sababu katika ulimi wake kulikuwa na uwezo na mamlaka ya kuleta mauti kwa huyu mtu ama kuleta uzima. Nataka kukumbusha kila mmoja wetu, kama vile Josephine, katika ulimi wetu, ulimi wetu una mamlaka ya kuletea wengine uzima ama mauti. Bwana asifiwe sana. Ikiwa tutaweza kujua ni wakati gani tufungue vinywa zetu. Huyu msichana mdogo Josephine alifungua kinywa chake wakati unaofaa na hakufungua ili ikapate kuleta mabadiliko, ikapate kuleta uzima kwa mtu aliyekuwa anaelekea mautini. Swali ningetaka kuuliza kila mmoja wetu, tunafungua vinywa zetu wakati ule unaofaa, wakati ule tuna nafasi, wakati ya kwamba tukifungua kinywa chetu tunaweza kuleta mabadiliko. Nataka niseme hivi, ninakumbuka vizuri sana siku moja nilikuwa ninapaa kutoka Florida na kuelekea Chicago, na ilikuwa ni muda mrefu, maana kutoka kule mpaka upande mwingine ni safari ndefu, na tulikuwa tunakaa na msichana mwingine karibu hapo, na tukiwa ni mgeni kule, ni sheria ya kwamba huwezi ukashare injili, mambo ya injili na mtu vile tunashare hapa. Ukifanya hivyo unaweza stakiwa na ufungwe, kwa sababu ni kama unajaribu kulazimisha mtu huyu Yesu kule nchi za nje wakati mwingine. Kwa hivyo nikawa ninafikiria na ninajua ukweli huo, maana tulikuwa tumefanyiwa orientation ya kwamba tusijaribu kufanya hivyo vile tunafanya hapa kwetu Afrika, maana unaweza kujipata kwa taabu. Kwa hivyo nikafikiria ni mbinu gani naweza kufanya, lakini Mungu amenipa mdomo. Nikaanza kutoa ushuhuda ya jinsi mimi niliokoka, na nikamwambia juu ya baada ya kuokoka vile Bwana alinifanyia, na Baada ya kusema na yeye ushuhuda wangu, nikamuuliza na akaanza na yeye kuongea. Nikafanya yeye afunguke, maana nilifungua mdomo wangu na yeye akafungua mdomo yake. Akaniambia, sasa hayo yote wewe umeyapitia, mimi napitia shida nyingi sana tangu nilipomaliza college na nini mambo hayo yote. Nikamwambia, ninaweza kukuombea, ninaweza nikuombee kwa sababu ninaamini maombi. Akasema ni sawa. Nikaomba, na katika nchi ya kwamba hupaswi kufanya hivyo, ya kwamba ushiriki watu injili na nini uanze kuomba na wao. Nikaomba na yeye tukiwa bado tunapaa tu, tuko hewani tu. Baada ya kuomba tukabadilishana kadi. After 1 year nilipata barua kwa barua pepe, nikaisoma, nikaona jina lake na amesema, mimi hii nilipoteza kadi, lakini nimekuombea kwa muda mrefu, kwa sababu baada ya kuomba na mimi na kuzungumza na mimi katika maisha yangu sijawahi kuhisi nikiwa karibu na Mungu kama hiyo siku ulifungua kinywa chako ukanena na mimi, na Bwana alibadilisha maisha yangu. Ile shida niliyokuwa nayo, wenzangu wote wamepata kazi mzuri, sasa mimi na kazi mzuri kuliko wao wote, na Bwana amebariki maisha yangu kwa njia ya kipekee. Tafadhali ningetaka hata kuhusika kwa kile unafanya. Wana wa Mungu, hakuna kitu kilichoshema kama kujua ni wakati gani tunapaswa kufungua midomo yetu. Na wakati ule kuna tunuku, because opportunities are not always there. Opportunities zingine zinakuja once for a lifetime, haitakuja tena. Na kwa hivyo ni vizuri kila siku tunapotembea, wana wa Mungu, kujua ya kwamba tukitumia nafasi zile Mungu anatukirimia, tunaweza kuleta mabadiliko kwa maisha ya mtu, ilete what we refer as eternal value. Maisha yake ibadilike kabisa kwa sababu ya kufungua midomo yetu. Josephine, jambo la kwanza alifanya, alifungua mdomo wake wakati unaofaa. Na alipofungua mdomo wake akazungumzia juu ya nabii Elisha aliyekule Samaria, na akamwambia mkewe. Kusema kweli, ungeendelea na hiyo hadithi, hiyo habari ilimfikia Naamani, na hiyo habari ilipomfikia Naamani, mambo inaelekea kubadilika katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la kwanza tumesema alifanya nini? Alifungua mdomo wake wakati unaofaa. Wana wa Mungu, naendelea kuwahimiza tusifunge midomo yetu wakati tunapaswa kuifungua kwa sababu ya kubadilisha maisha ya watu wengine. Shida ni ya kwamba wakati mwingi tukifungua midomo yetu, tunafungua midomo yetu kuharibu. Aidha tunasengenya ama tunazungumzia, huyo mtu kwanza alinifanyia mabaya sana, huyo mtu anafaa akufe, anafaa afanyiwe, anafaa. Hapana, huyu Josephine hakufanya hivyo. Jambo la the second point Josephine alikuwa nayo, bila shaka unakubaliana na mimi, pamoja na kuwa hali haikuwa imebadilika, alikuwa ameishi sawasawa na Romans 12:21, Warumi 12:21. Bwana anasemaje? Tusishinde ubaya kwa ubaya, bali tuushinde ubaya kwa wema. Kwa hivyo Josephine alikuwa amemsamehe Naamani. Total forgiveness. Alikuwa amemsamehe ingawa hali haikuwa imebadilika. Agali yeye ako maskini, agali yeye ni mjakazi pale ama mtumwa, agali yeye hata hana sifa, hajulikani, hana watu wake, hali haijabadilika, lakini yule aliyemletea shida hiyo yote, hivyo hivyo alimsamehe, hakuendelea kushika yeye. Huyu mtoto mdogo, msichana mdogo, hakuendelea kushika yeye kwa sababu alinifanyia maasi na bado mimi ni mtumwa kwa nyumba yake. Hakuendelea kushika yeye, bali alimsamehe na akawa huru katika jina la Yesu. Wana wa Mungu, ikiwa mtu atakufanyia vibaya, kwa sababu tukiwa katika maisha haya kuna watu watatufanyia mabaya, upende usipende, hata Yesu alimfanyia mabaya. Ikiwa hatutajifunza kusamehe, ni ya kwamba ikiwa mimi nimekutenda mabaya na ukose kunisamehe, umenishika. Umefanya nini? Na ikiwa umenishika, hauwezi ukaenda mahali popote. Umenishika mimi, hauendi na mimi siendi. Kwa hivyo sisi tuko wapi zote wawili? Umenishika na wewe umesimama. Kwa hivyo ikiwa umenishika, si umesimama, hauendi popote na mimi siendi popote. Na inawezekana ingawa haujanisamehe, mimi naweza kuwa nabarikiwa kule, ninaendelea na mambo mengine yangu. Lakini wewe umeendelea kukaa wapi? Mahali pamoja, haubarikiwi. Josephine alijua msamaha Ni kitu cha dhamana sana, wana wa Mungu. Ikiwa kuna watu wametukosea, hata ikiwa hali haijabadilika, hata ikiwa pengine ni deni yako hajarudisha, hata ikiwa ni nini haijafanyika na unatarajia ifanyike, lakini bado haijabadilika, nataka nikuhimize ya kwamba suluhisho ya wewe kubarikiwa na kuona Mungu, watu waseme ya kwamba kwa kweli Mungu yuko pamoja nawe, kwa sababu ya matendo ya Mungu ile itakuandama maishani. Msamehe. Msamaha inatuweka huru. Msamaha inaleta baraka kwetu. Na kwa hivyo wakati ule tumewasamehe wale wanaotutenda mabaya. Josephine alikuwa amefundishwa kwa sababu alikuwa ameelewa msamaha ni nini, na akawa amemsamehe huyu mtu, na akawa hata akifanya kazi kwa boma yake aliifanya kwa moyo wake wote, na kwa hivyo alibarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, muda ni mfupi. Jambo la tatu ninaona na Josephine ni ya kwamba alikuwa amemwamini Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Ako katika nchi ya watu wanaoabudu miungu mingine. In an idolater country. Washami hawakujulikana ama kufahamikiana wakiwa ni washa Mungu. Hawakujulikana kwa sababu ya kuabudu Mungu wa kweli. Na kwa hivyo yeye alikuwa katikati ya watu wanaoabudu miungu. Hawakuabudu Mungu wa Israeli aliyejulikana ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hakuabudiwa huko na Washami. Walikuwa na miungu mingi. Ukisoma maandiko walikuwa na miungu mingi. Na kwa hivyo yeye akafanya uamuzi na moyo wake ya kwamba nitaendelea na kuweka imani yangu na kuishi maisha yangu katika imani kwa Mungu aliye juu, muumba mbingu na vyote. Ni kama Paulo, Galatians 2:20. Mimi alisema kwamba sio mimi niishie, ila ni Kristo afanyaye nini? Anaishi ndani yangu. Na maisha ninayoishi katika mwili naishi katika imani kwa Kristo aliyenifiria, aliyenipenda akanifiria. Wana wa Mungu, Josephine ako nchi ya mbali, lakini yugali amemshikilia Mungu wa wapi? Bwana asifiwe sana. Ni nini ilisababisha Josephine kuwa anaendelea kuamini Mungu wa kweli? Because she believed in the true God. She was a believer in God. Ni nini ilisababisha yeye kuwa mwamini wa Mungu aliye hai? Ni nini ilisababisha Josephine awe ya kwamba, jambo la kwanza tumesema ya kwamba anajua kufungua mdomo wake wakati unaofaa. Jambo la pili, alikuwa ni kijana alielewa msamaha. Josephine alikuwa ameamini huyu Mungu wa kweli. Ni nini ilisababisha ya kwamba katikati ya hali kama ile aliyokuwa na haijabadilika, ya kwamba awe bado anaamini Mungu wa kweli? Nataka nimalizie na hiyo alama kwa sababu naangalia saa yangu hapa. Josephine alilelewa na wazazi waliokuwa washaji wa Mungu katika utoto wake. Yaani Proverbs 22:6, Methali 22:6 ilikuwa imetimia katika maisha ya Josephine. Maandiko hayo inasema mlee mtoto kwa njia imfaao, na hata atakapokuwa mkubwa hataiacha hiyo njia. Yaani ukweli wa mambo, wewe unaweza kukubaliana na mimi, maana wazazi wake walikuwa bali, ndugu zake wakubwa walikuwa bali, watu wao walikuwa bali, nabii wa Mungu walikuwa bali. Akiwa peke yake katika nchi uhamishoni ya utumwa kule alipelekwa, basi ameendelea kushikilia imani ya kweli. Ni nini inaweza kusababisha mtoto akiondoka mahali hapa? Una watoto? Tuna watoto manyumbani. Watoto wako leo wakiondolewa hapa wapelekwe nchi ya Uarabuni. Mimi huenda hizo mataifa. Kule Uarabuni hali ni mbaya sana, mbaya, mbaya kabisa, mambo ya kimungu. Maana wale imani yao ni tofauti, maana imani yao ni ya wale marafiki zetu kule Waislamu. Sasa kule mtoto wako leo akishukuliwa apelekwe huko na aanze kufanyishwa kazi ya utumwa huko, atakuwa anamwamini Kristo, atakuwa anatembea na Kristo, imani yake itakuwa ya kwamba anaweza kuwasamehe.
Imani yake itakuwa ya kwamba yeye anaweza akafungua mdomo yake kwa sababu ya kuleta mema katika hao watu wamemfanyia vibaya. Jambo lile ninaona mahali pale, wazazi wa Josephine walifanya bidii kuhakikisha na kuona ya kwamba wanamlea mtoto wao, wakiendelea kumsaidia kujua sheria ya Mungu na imani ya Mungu wa kweli, ya kwamba alipoondolewa katika boma yao, ya kwamba alipopelekwa utumwani, huyu mtoto aliendelea kuamini na kujua ya kwamba kuna Mungu wa kweli na huyo habadiliki, imani yangu yuko kwake na nitashikilia hiyo imani. Ikawa wengine wanaabudu miungu, akaendelea kuabudu Mungu wa kweli, Mungu muumba, yule anayebadilisha maisha ya watu. Na kwa sababu ya imani yake, nina dakika moja imebaki, kwa sababu ya imani yake, haleluya, kwa sababu ya imani yake, yule aliyekuwa mgonjwa Naamani, habari njema ilimfikia na akawa amefanya sawasawa na maagizo iliyopeanwa na yule nabii aliyezungumziwa kule Samaria. Na baada ya hayo aliweza kurudi na kusema akitangaza kifungu cha 15 ile tumesoma, sasa ninajua ya kwamba hakuna Mungu mwingine. Oh, haleluya. Amefanya nchi ya Washami, nchi inayoabudu miungu mingine. Ingelikuwa ni leo, ingekuwa kwa KTN, ingekuwa kwa KBC, ingekuwa kwa kila media, wakisema ya kwamba hebu sikizeni, kuna habari njema. Josephine, msichana mdogo aliyekuwa hana jina, aliyekuwa hana sifa, ameleta habari njema. Mabadiliko imepatikana kwa sababu kiongozi wetu tunayemheshimu, tunayeona akileta ukombozi kwa nchi yetu, aliyetusaidia mara nyingi, amepona kwa sababu ya msichana mdogo tuliyeleta kutoka kule Shami, anayeishi kwa nyumba yake. Umaarufu kwa mtoto mdogo ukaingia mahali pale kwa sababu aliishi akimheshimu Bwana Mungu, na Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine. Jameni, wakati ule tunaendelea na kuhakikisha ya kwamba hatuishukulii kawaida kusaidia hawa watoto wetu kujua Mungu wa kweli, tutaleta mabadiliko ya maisha yao ya sasa na hata siku za usoni. Let us invest in the lives of our children because we have a Josephine in our house. And may the Lord God bless you. Hallelujah.
That's a powerful word. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwalee watoto wetu katika njia za Mungu, hata wakichukuliwa mateka. Unajua sisi wengine hata ukipata majaribu, wewe wacha mtoto, wewe mwenyewe ukipata majaribu unasema hakuna Mungu. Sasa mtoto akienda na apate majaribu kwa nchi ya ugenini, amechukuliwa mateka, hajui wazazi wake wako wapi, hajui watu wao wako wapi. Kama si msingi mzuri wa Mungu alikuwa nao, angeendelea kumwamini na kumpenda huyo Mungu? Si angelaani huyo Mungu? Bwana Yesu atusaidie. Nimeguswa sana na ujumbe huo wa siku ya leo. Hata mimi mwenyewe nikajiuliza, mimi mwenyewe, wewe mwenyewe, wacha hata mtoto, wewe mwenyewe ujikute ya kwamba mambo yamefanyika, utajiri wako umeisha, mali yako imeisha, na umechukuliwa mateka nchi ya ugenini, haujui kama utawahi kuona watu wenu tena, haujui kama ndoto zako zitawahi kutimia tena. Je, bado utamwabudu na kumtukuza huyu Mungu wa Israeli? Jina la Bwana libarikiwe. Tumegusiwa Joseph na tumeambiwa zaidi leo hadithi ya Josephine, huyo msichana kijakazi. Nimebarikiwa sana. Tusimame kwa miguu yetu wakati huu. Mwambie Bwana nisaidie. Tuna jukumu letu kwetu wenyewe kumpenda huyu Mungu kwa mioyo yetu yote na kuwalea watoto wetu kwa njia za Mungu, kuwaweka msingi wa kujua hakuna Mungu mwingine isipokuwa huyu Jehova Mungu tunayemwabudu siku ya leo. Wakampende na kujua sababu ya kumpenda. Hatumpendi Mungu kwa sababu ya vitu, lakini tunampenda kwa sababu yeye ndiye Mungu. Hata leo akiamua usiwe na chochote, bado hujaisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Kesho anaweza akaamua kama alivyoamua kwa Ayubu, ubarikiwe maradufu, ama vile alivyoamua kwa huyu msichana kijakazi, akapata sifa, ameokoa jemedari mkuu wa Sham ambaye alihusika katika yeye kuwa mtumwa, lakini leo kwa sababu ya upendo wa Mungu alisamehe, aliachia na hata akapeana suluhisho kwa huyu jemedari ambaye alikuwa ni adui wa nchi yao. Bwana atusaidie. What a word. Neno la baraka sana. Neno la baraka sana siku ya leo. Mwambie Bwana niguse, mwambie Bwana niguse. Mungu wa mbinguni nisaidie, Jehova niwezeshe kukupenda wewe kwa moyo wangu wote, kukutumikia kwa dhati, mfalme wa ajabu. Baba wa mbinguni, ni wewe mtakatifu, ni wewe Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Jehova, hakuna kama wewe mtakatifu, hamna muweza kama wewe, hamna mwenye nguvu kama zako Baba. Tusaidie tukakupende wewe Mungu. Ewe Mungu, hata wakati hatuelewi mambo jinsi yalivyo, misingi yetu Bwana iwe ndani yako wewe Mungu, ya kwamba ni wewe ufanyaye mambo yote pamoja na wale wakupendao walioitwa kwa kusudi lako Bwana. Asante Mfalme, tusaidie tukawafundishe watoto njia zako, tukawafundishe kukupenda wewe Mungu wa kweli, hata iwapo wataenda mbali na sisi, hata iwapo wataenda katika nchi ambazo zinasema hakuna Mungu, hata iwapo wataenda katika nchi ambapo wanapiga marufuku kukuabudu wewe, bado watakuabudu, bado watakutumikia, bado watafuata njia zako. Asante Mfalme wa ajabu. Orima shakala babozaya. Waombe watoto wako mahali walipo. Muombe Mungu neema ya wewe kuwa mfano mzuri wa kumpenda Mungu kwa hao watoto. Mwambie Mungu, nipe neema. Wakati huu watoto wanaona mengi kwenye televisheni, wanasikia mengi kutoka kwa watu ambaye hata wanasema waziwazi kwamba hakuna Mungu, lakini mwambie Bwana, watoto wangu hawatakuacha wewe Mungu wa kweli, hawatapotoka Bwana. Nisaidie Jehova, nikirimie neema Mungu wa milele. Hata kama kuna upotovu kupitia internet, wanapata mengi, wana research mengi, wana Google mambo mengi. Adui amejitokeza waziwazi kutumia mitandao kuharibu watoto wetu, ameweka mengi ya kuweza kuwateka, lakini sasa muombe Mungu ya kwamba Bwana, watoto wangu hawatakuacha wewe Mungu wa kweli, hata wakiwa mbali na mimi, hata wakiwa mbali na mchungaji, hata wakiwa mbali na mwalimu wao wa Sunday school. Bwana wa mbinguni, hawataiacha njia yako ya kweli, hawatakuacha wewe Mungu wa kweli. Oribashakala babuzaya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Labda uko mahali hapa na unasema, Pastor, mimi nataka kumpa Yesu maisha yangu siku ya leo. Labda unataka kuokoka, unataka kumtumikia Bwana kwa kumpa maisha yako siku ya leo. Naomba uinue mkono wako juu na nitaomba pamoja na wewe, na Bwana atakusamehe dhambi zako zote. Ataandika jina lako kwa kitabu cha uzima siku ya leo. Utakuwa mtoto wake, utakuwa mtoto wa Mungu. Kama wewe ndiyo huyo unasema, mchungaji, leo nataka kuyatoa maisha yangu kwa Yesu Kristo, inua mkono wako juu. Inua, usiogope. Inua, usiogope. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Mungu, tunakuinua, tunakutukuza, maana hakuna aliye kama wewe. Asante Mfalme kwa sababu ya ibada hii ya siku ya leo. Asante kwa neno lako kutoka kwa mtumishi wako ambaye ametubariki leo. Asante Mfalme, tunapoelekea kutamatisha ibada hii, hata tunapoenda kukuabudu kwa sadaka zetu na zaka zetu, Mungu, tunapokutumikia na mali yetu, Bwana, upokee sadaka zetu siku ya leo. Upokee mafungu yetu ya 10, pokea sadaka zetu za shukrani. Mungu wa milele, tukikuabudu kwa mali ambayo umetupatia, tunasema Bwana ukaipokee na ipate kibali machoni pako siku ya leo. Asante Mfalme, Kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Mbariki kila mmoja Mfalme, hata wiki hii iwe wiki ya ushindi, wiki ambapo Bwana tutayatia katika matendo yale ambayo tumefundishwa leo kwa neno lako, wiki ambapo Bwana tutasamehe, wiki ambapo tutatenda mema hata mahali tulihitajika kutenda uovu, maana Bwana kisasi ni chako wewe Mungu. Ni wewe utupiganiae, ni wewe utushindaniae. Bwana mbariki kila mmoja, bariki wapendwa hawa, wape wiki ya baraka, wape wiki ya ushindi. Kutana na kila hitaji la kila mmoja wetu. Neema yako iwe juu yetu, neema yako iwe juu ya taifa la Kenya. Kwa jina la Yesu Kristo, kanisa lako likasonge mbele, likapenye kutoka utukufu mmoja hadi mwingine, kwa utukufu na sifa ya jina lako. Asante maana ya kwaya yetu wanapoenda kukuabudu kwa wimbo, Mungu wabariki pia na wainue utukufu mmoja hadi mwingine. Kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, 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 amen.